Juu sa Mungu iko natubadilishia maisha, itafika wakati kuonana inakuwa audience. Amen. Tunaweza ikala. Leo mimi naanza na ujumbe mpya. Vraiment ayo mimi naanza kuprevenir ni mafundisho. Sitatangaza sana, tulishatangaza ya kutosha. Si vile nishasema Mungu atakufanya hivi, ile natosha. Niikalishe sasa. Amen. Teme tunaanza leo, ndajikaza ni compacte ifanye siku tatu. Tuitumike leo, kesho na siku ya sita. Mchana pia nayo ndakuwa na teme ingine ya siku tatu. Maana leo mchana, kesho mchana na siku ya sita. Kisha a partir ya lundi mimi naanza ingine mafundisho mpya yenye inasema tuingie mu masomo ya Yakobo. Ndio itakuwa theme ya semaine prochaine. Twende kwa shule la Yakobo. Lakini leo mimi naanza hii asubuhi, mada inasema siri 10 za jiwe la Daudi. Salimia jirani mwambie siri 10 za jiwe la Daudi. Si tunajua kama lijiwe la Daudi iliangushaka Goliath. Sasa ile lijiwe ndio tunataka jifunza. Ile vitu 10 yenye lifanya lijiwe ifanye impact. Ukinisikiliza kwa makini, naamini maisha yako itabadilika. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 14. Nitaomba watusomee kwa Kiswahili. Mufrançais inasema hivi kwa Kifaransa, au watusomee tu Kiswahili mara moja. 17 mstari wa 14. Ndiyo, tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu. Ndiyo.
Tutaongoza usomi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mfilistini akajongea akakaribia Daudi.
Tafadhali 40.
40.
Ndiyo.
Anza kwa 41. Daudi akaviondosha.
Ndiyo.
Akachukua gongo lake.
Ndiyo.
Mkononi mwake.
Ndiyo.
Akajichagulia mawe laini matano.
Sema mawe laini matano.
Mawe laini matano.
Amen.
Amen.
Vya kufuata havituinteresse.
Amen.
Akajichagulia mawe. Salimia jirani mwambie pale kuko vitu 10. Daudi maana yake mpendwa. Ndio maana ya jina Daudi. Tunajua vile Daudi hakusaminika sana katika jamaa yake. Habari za ufalme zinaingia mwao, lakini baba yake Yese akamsahau. Habari za kuinuliwa zinafika mnyumba yao pale Bethlehem, lakini Yese hakumkumbuka. Kumbe wakati Yese hamkumbuke, Mungu yeye anamkumbuka. Wakati mwanadamu hata kujali, Mungu yeye atakujali. Wakati familia itakudharau, ni pale Mungu atakuheshimisha ili ugeuke funguo na nguzo ya jamaa. Alikuwa mchungaji Daudi. Na siku moja Goliati anasimama. Unajua katika Israeli Miongoni mwa waadui wakubwa wa Israeli, Wafilisti walikuwa adui mubaya sana. Na ikafika wakati Wafilistini wamepata jitu mkubwa, jina yake Goliati. Goliati huyu aliogopesha kila mtu mwenye alimsikia, sababu alikuwa na maneno ya matusi na maneno ya madharau mabaya sana. Unajua mwanadamu akijisimama kukudharau anakuwaka na kauli moja yenye unasikia mpaka unajiuliza, nilisikilia huyu mtu nini? Njoo bakina Goliati bale. Alikuwa anasimama na dharau kila mtu wa Israeli. Lakini sababu Mungu ni mwaminifu, Goliati kuliko atukane mara moja na aende, akafanya siku 40. Kumbe Mungu iko naandaa Daudi juu akiyemaliza domo ya Goliati. Unaweza ona mtu anasimama tu anasema anadharau wengine, kumbe ajue kama maisha yanaweza badilika sana sana. Kwa hiyo usiku wake mtu wa kudharau wengine, hata ukuwe na nguvu wengine hawana, usidharau ambao ni wadhaifu. Hasa kama mtu iko na Mungu, unaweza muona mdhaifu, kumbe Mungu wake atampatiaka nguvu siku moja. Na wewe ambao ulijizani una nguvu, unadharaulika na unashushwa chini. Daudi akatokea sasa na ametumiwa na mzazi wake apelekee ndugu zake chakula. Alafu Daudi akasikia Goliati anatukana tena na analaani watoto wa Israeli na akatukana Mungu. Unajua kuna kitabu siyaimalizaka ishanisumbua. Juu nilianza iandika depuis 2017 mpaka leo siyaimalizaka. Nilikuwa nasema juu ya autopsy ya Goliath. Nafunua vitu 28 viliacha Goliath anakufa, lakini haiyamalizikaka. Goliath alitukana akadharau watu wote mpaka inafika wakati anaambia Israeli, mchagule mwenyewe mtu mmoja. Manake hata mulikia vikundi ya askari, muache vikundi pembeni, munichagulie mmoja mwenye ndapigana naye. Juu Goliath alijua hakuna mwenye anaweza faire face naye. Kumbe wakati iko unajua hakuna mwenye anaweza pigana naye, Mungu iko naandaa mwenye anaweza mupiga yeye. Njoo Daudi anasikia maneno akasema, huyu asiyetahiriwa ni nani? Ili atukane Mungu na atukane taifa letu. Alafu Daudi akasema mimi ndapigana naye, na akaenda lomba mfalme ruhusa. Mfalme akampatia silaha zake za vita, Daudi akaziacha. Njoo Daudi akaenda kwetu tumesoma. Akachukua fimbo yake na akaingia katika kijito, akachagua mawe matano laini, akayaweka katika ndaha yake ya wachungaji, alafu akaenda pambana na Mfilisti. Daudi hakutumia mpanga kwa kuua Goliath, lakini alitumia jiwe. Ndio maana lazima tuelewe hizi siri 10 zilizofanya jiwe la Daudi liinuliwe. Tuko tayari kuvijua? Kwa kiingilio andika hivi: Daudi ametumia jiwe wakati ambapo katika Biblia mpaka hii wakati wa Daudi mawe ilikuwa haina historia kubwa sana. Mara ya kwanza katika Biblia jiwe lifanye ishara ilikuwa ni wakati wa ndoto ya Yakobo. Yakobo anafika Luza, iko na kimbia ndugu yake Esau. Hapa akachukua jiwe akaigeuza oreye, akaisegemea, na katika usiku, katika usingizi, ili jiwe likamupasulia mbingu katika ndoto. Jiwe gani hii yenye inaweza fungula mbingu? Bengine juu balale bien, inaombaka balale kukitanda matela ya bien na oreiller ya mzuri. Lakini Yakobo yeye anapata ndoto fasi yenye mwingine hawezi patia usingizi.
Maisha siye wote hatutakuwaka sawa sawa. Hata tupite fasi kwenye wewe hauelewe, mwingine anaweza pita pale na anaelewa vitu kwa urahisi. Yakobo anafika Luzi, wakati wengine wanalalia matela juu balote, yeye anageuzia kichwa yake anaisegemesha kulijiwe, na lijiwe inamfungua mbingu, inamfungulia mbingu. Wakati yenye akijigeuza tasikia iko nalumia, kumbe mwile maumivu njo Mungu anapasula mbingu. Lijiwe gani hii yenye inaweza fungula mbingu? Ilikuwa Luz ambayo itageuka baadaye Bethel. Na Yakobo anaona malaika liko napanda na banashuka, na akasema hakika hapa ni malango ya mbingu, hapa ni nyumba ya Mungu. Kumbe fasi inatisha, mimi nilikuwa sijue. Na akasema hapa kutaitwa Bethel, maana yake nyumba ya Mungu. Unaona jiwe pale inafungua mbingu. Lakini pia katika kitabu cha Waamuzi sura 9 huko kumustari ya mwisho mwisho kule chini, ndugu mmoja jina yake Abimeleki alikuwa mtoto wa Gideon. Huyo alikuwa fu, akauaka watoto yote wanaume wa Gedeon, jua bakie yeye peke, mpaka mumoya tu njo mwenye akamkimbiaka Jotam. Alafu mwile kiburi ya kuua watu yote na kuchoma mwingine yote, akajiona wa nguvu, akapanda juu ya ukuta, kisha akashuka chini juu aende iko nalunguza miji na miji. Mwanamke moya akachukuaka lijiwe yenye mfrançais banaita meule. Meule nadhani bebalishi ku village wanajua meule njo nini, sijue mkiswahili. Munaona ile yenye tulikuwa na balikuwa na ilikuwa sa moulin ya. Munaona tulikuwa twalama mihindi au mutama, unatwala lijiwe mwe iko chini, kisha ingine lijiwe yule unaenda kwa fa inasaga. Mimi sijue wanaita mkiswahili. Mimi naijua mfrançais. Menao nilijiwe yenye mtu alichonga ye peke jua kwe natengeneza unga. Alafu mwanamke akaiachilia ikapiga Abimeleki, Abimeleki akakuwa agonize. Njoo Abimeleki akasikia haya, akaambia garde wake, twala mpanga uniingize juu bitaleta haya basikie mwanamke aliniua na lijiwe. Unaona kama lijiwe ilikuwa na histoire kidogo mu Biblia kufanya maexploit. Lakini sa Daudi anakuya anataka ingiza jiwe kufanya ishara ambayo mawe mengine hayawahi fanya. Andika hivi, réussite ya maisha hailingane na kufanya vyenye wengine walifanya, lakini nalingana na wewe peke kujitengenezea historia. Kinaacha tunashindwa mu maisha ni juu tunataka tufanye tu vyenye wengine walifanya. Huwezi faulu kwa kufanya kama wengine, lakini utafaulu kwa kufanya kama wewe. Usikuwe wa kuiga mtu, lakini fanya kitu ambacho ni ufunuo yako, ni wewe unaianzisha ili wewe waanze kukuiga. Tuko pamoja? Maana lijua ya Daudi najua kama majiwe ingine lifungulaka mbingu kwa Yakobo, ingine kaua Abimeleki. Mie hapa hatuna besoin na siye batulalie juu tufungule mbingu. Ile ni ya Yakobo, hii ni yenye liua Abimeleki. Si hapa lazima tujenge historia mpya. Na inua mkono wangu wa kuume juu niseme hivi, Mungu afanye na wewe kitu kipya. Unajua Mungu ni Mungu mwanafahamu miujiza za echantillon na zenye hazina echantillon. Ukiendea Elizabeth mwambie ulizala, atakwambia nilizala, Mungu alinipatia mtoto muuzee, ni juu nilikuwa na mfano yangu Sara alizalaka. Tuko pamoja? Ukiendea Ana atakwambia kama nilizala haiko mimi njo tasa wa kwanza kuzala. Sara ni tasa lizala mbele yangu, Rebeka ni tasa lizalaka mbele yangu. Lakini ukiendea Maria umwambie bilifika ye uzale, atakwambia nilizala bila reference.
Sijui kama unanielewa. Kuzala ya Maria ni ya bila reference. Naomba na wewe Mungu akupatie muujiza ya bila reference. Muise ma saison, Mungu akupatie saison ya bila reference. Kama wengine wataomba Mungu wa fulani, na wewe baombe Mungu mwenye alikutendea katika jina la Yesu. Unanipa amen na Mungu avifanye kwa maisha. Siri ya kwanza ya mawe haya, ya jiwe hili, maandiko nasema, tusome tu pale. Daudi aliikutana wapi? Alikutana wapi? Mumai. Sema siri ya kwanza ni majiwe zilikuwa mumutoni. Ambia jirani, ni majiwe zilikuwa mumutoni. Au niseme mterme mengine, ni mawe yalikuwa katika kijito, haikukuwa pembeni. Manake siri ya kwanza yenye nafanya nguvu ya hili jiwe, haikukuwa lijiwe ya kuhangaika, ni lijiwe yenye iko fasi kwenye Mungu aliiwekaka. Muujiza haitembee na bakuwayawaya. Muujiza haitembee na bavagabond spirituel. Leo huko kwa MCPM, kesho huko sijue wapi, kesho yake huko kule, kesho yake huko kule. Utakia kutana na watumishi jambazi. Mungu kama lileta hii huduma hapa, uikale hapa, anajua sababu gani. Byenye utenda tafuta nje hautabipata byenye haukupata hapa. Lazima ujifunze kama inabidi kukuwa na subira. Hata Mungu hayanitendea, ndabakia hapa, sitatoka. Hata banipige vita hapa, sitatoka kama Bwana hayanilogota hapa. Daudi hakulogota majiwe pembeni. Munote bien. Kulikuwa majiwe za mingi pembeni ya mtoni, lakini Daudi hakulogota majiwe za mtoni. Daudi za pembeni ya mtoni alilogota njo majiwe zenye ziko mumai. Manake Mungu analogotaka benye biko ku adresse. Kama hauna adresse, Bwana hatafanya kitu na wewe. Zilikuwa wapi? Ukitembea tembea huku nje utakutana na mabandia. Yule mtu ambaye alitoka Yerusalemu kwenda Yeriko, kama alipata tatizo ni sababu alitoka muadresse. Gusa jirani umwambie bakilia hapo, usihangaike hangaike. Nyinyi mnawaza ile majiwe hazikuwa na sababu ya kutoka mumtoni? Zilikuwa na sababu. Nani mwenye alishaishi ku village? Nani mwashaona kakijiti? Kakijito. Mwashaona tora kamtoni kadogo? Mimi nilishakaona. Kuko mtoni yenye unafikaka unapita mwayo haiwezi kumeza. Haiwezi fika hata magoti. Lakini wakati ya mvula kuko saa ile mtoni na mezaka hata na milima. Na nika kidogo. Sasa saa ile kale kamtoni kadogo, kamtoni ka vile njo kenye Daudi alitoshamo majiwe tano. Sasa kamtoni ka vile inafika wakati kana vimba. Saka na vimba, ile kuvimba haiko ya kila siku. Ni kuvimba yenye iko passager. Ni ya kupita, ni mapito. Me ile kuvimba haiku yake tu vimbisha mtoni, inatoshaka na majiwe zimoya mumtoni. Majiwe zenye hazina akili zinasema acha tuprofite kutoka. Kumbe sasa zinajitosha ni juu ya inondation njo zimetoka. Usitokake juu ya inondation fasi kwenye Mungu alikutia. Inondation ni nini? Njo ile vita yenye inaweza kuya. Njo ile kusemewa yenye inaweza fika. Inaweza fika wakati bana kuchafula fasi. Elewa tu, sitatoka hapa juu ya maneno, juu hii tu ni upepo ya kupita, haitaacha mimi natoka hapa. Ile majiwe ingetokaka juu ya inondation hazingeishi kulogotewa na Daudi. Naomba Mungu atendee muujiza kila mwenye atabakia mwaminifu hapa. Ona, hata wengine bataenda, weye bakia. Sama bo banaenda balishaona clair, mimi na wewe hatuyaona clair. Na baambia ni mkosi kukimbia Mungu na ulimuomba na hayakutendea, itakuwa ni kama haungeombaka. Omwe unapana mwili vya Mungu wakucheke, lakini unakazana na Mungu wakuseme, lakini uko tu naomba Bwana. Yule Mungu kuko siku atakusikia na atakulogota. Mungu atembee na wenye wanapenda kimbia juu ya vita. Kwa taarifa zako, Popote pale utaenda kutakuwa vita. Uitike ukatale, vita itakutafuta tu. Ukuwe mzuri, maneno itakufuata. Ukuwe mubaya, maneno itakutafuta tu. Hata ukuwe mpole, batakusema. Kwa hii hapana toka fasi juu ya maneno, shika sana position yako. Uza jirani mwambie hata banakupiga vita hapa ae, usibanduke. Niliwaambia itura iko bya barikiwa na ikalisha. Ona waza juu tunaomba Mungu njoo hatuwezi kuwazana. Unawaza juu tunaomba Mungu njoo hatuwezi sikia mwana tuambia mubaya. Batakusemea bongo ya grave, lakini mjinga ni mwenye anakimbiaka juu ya vita. Lakini mwenye iko na akili na iko avize ni mwenye ataba museme ae, anajua hii maneno ni ya kutaka nitingiza, lakini sitatoka hapa. Benye balichunga adresse mu maisha njo benye baliishi baraka. Nilisemaka zamani, munawaza Daudi alikuwa hajue kama Mefiboshet iko mbali na yeye, si alikuwa anajua sana. Sema munitafutie mtu mwenye anabakia mfamilia ya Sauli, nimtendee mema juu ya agano nifanyaka na Yonathan. Kabwana mwa hivi ka roho mubaya kakawaza kanataribisha Mefiboshet. Njo Siba. Siba kasema kuna bakia mtu moya ni kilema. Unajua naambia mfalme ni kilema juu ya nini? Juu mfalme peke ndio alitia sheria, si hakuna kilema mataingia Yerusalemu. Kisha akasema deux iko mbali sana, se wapi? Iko Lodebar. Ah, Daudi akasema Lodebar. Nisaki siambie president aseme Butembo ni mbali. Avion zinakosa za kumuleta. Hauko mbali kama unachunga address. Mungu anaweza kulogota fasi yote ile, hata watu baliona ni mbali. Kama unachunga ile address, Mungu anaweza kukulogota kule. Njoo Daudi akaambia ule ule Siba, wewe mwenye umeniambia keiko kule, uende share hizi na chakula hii ya kukulia munjia, uende niletea Mefiboshethe ya kuya hapa. Unaona ule ule mwenye alikuwa anasema vibaya juu ba discrediter, ba déclasser Mefiboshethe, njo ule ule Daudi anatumikisha juu aende leta Mefiboshethe. Manake huyu atabeba Mefiboshethe na hataki. Acha nirudie nyuma. Mnakumbuka hata Hamani? Mnakumbuka Hamani? Mardoshe, Mordekai siku moja anapata consigne ke bataua mfalme. Akaponesha mfalme. Hawakulipa Mordekai kitu. Bakaandika tu kitabu ya ukumbusho kama Mordekai aliokoa maisha ya mfalme. Kisha siku moja mfalme anakosa usingizi, anakosa vya kufanya, akaanza soma kitabu ya ukumbusho. Sumu sumu akaangukia kupaje ya Mordekai. Sasa iko naangukia kupaje ya Mordekai, Hamani adui yake na Mordekai akapita akakutana Mordekai anaikala kumulango. Asema akasikia roho na muluma, akasema nyie ifoni kuuwe weye. Ndio vile Biblia nasema. Kisha sana ingia akasikia mfalme iko nasema, huyu mtu mwenye alifanya vizuri hivi, mwana nifurahisha, mwana anaweza nitendea hivi. Bali mfanyizia nini? Ase hakuna ke bali mfanyiziaka. Hamani akaingia munyumba. Njoo mfalme akamwambia, ah, Hamani rafiki yangu karibu. Nataka kukuuliza, niambie mzee. Mfalme anaweza tendea nini mwenye anafurahia? Muroho Hamani akajua ni mie tu ndio mfalme anafurahia. Kumbe haiko yeye, ni adui yake. Se ni mie tu njo akasema vya mzuri vyote. Anajua yeye njo batabifanyizia. Ase mfalme, ilifo nampandisha yulu ya gari ya mpya. Unamtembeza mungini yote. Kisha na watu yote waende biko piga magoti mbele yake. Na ule mwenye iko na muongoza ndiko asema hivi njo mfalme anaheshimishaka mwenye anapenda. Saa yenye Hamani kwa sema vile iko najiona mugari na anaona Mordekai njo iko namtembeza na watu yote biko mpigia magoti. Sasa anamaliza sema, mfalme Asuero akamwambia vile vile jinsi unasema usipunguze hata kimoya. Kamata gari upandishe ndani Mordekai na nchi yote ijue kama mimi nampenda.
Natabiria mtu moya, wale wale wanaokutakia mabaya, Jehova awashushe chini yako kwa kukuheshimisha kwa jina la Yesu. Sasa niulize, Mordekai angekimbiaka mlango ya sécurité juu ya vita ya Haman, bangemheshimishaka? Niulize, bangemheshimishaka? Ambia jirani, hata bangali na kupiga vita usikimbie. Bale bale biko na kupiga vita njoo benye Mungu atatumikisha juu inuliwe siku moya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mawe ambayo yalikuwa nafasi. Unajua mulimwengu yote ile lazima ukuwe detectable. Lazima bakulokalize. Bakikutafuta basikukose. Hii ndaigusia sana mu shule ya Yakobo Lendi. Lakini taka ujue kama baraka za Mungu zinatembea na wale wanaotulia. Kutulia na kukaa fasi moja. Hata Yesu alipofanya miujiza ile ya kuzidisha mikate na samaki jangwani, hakupatia watu chakula na wanasimama. Alisema muwaikalishe kwa majani mabichi. Walipokaa ni pale sasa ishara ikatendeka. Manake ishara inatembeaka na wale ambao wanatulia fasi moja. Ile ni siri ya kwanza ya ile maji. Siri ya pili haraka haraka, njoo kwenye ni décortiquer sana. Siri ya pili ni mawe ambayo yalichaguliwa na Daudi. Sema Daudi alizichagula. Quelle profondeur. Ça c'est très profond. Hazikuchagula Daudi, lakini ni Daudi ndio mwenye alizichagula. Ndaiexplique profondeur yake, lakini niwapatie kwanza hii connaissance. Mumaisha usijibandikake kumutu. Tembea na mwenye uko shwa yake. Narudilia. Usibanane na mtu juu unampenda kama hakupendi. Majiwe hazikujitia mu mikono ya Daudi. Ah, c'est profond. Majiwe hazikujitia mu mikono ya Daudi. Juzi najua tukijitia mu mikono ya Daudi, Daudi hataona valeur yetu. Me Daudi yeye peke akituchagula, manake ameona kitu cha maana tunaweza mfali. Ndio maana narudilia, usijibanishe kwa mwenye hakukuchagula. Usitembee na mwenye hakutaki. Ukitaka ukufe mbele ya wakati, tembea na mwenye uona pendaka lakini hakupendaki. Narudilia, maisha haitaongoka, haitaendelea. Na kuambia kama wewe unapenda hawakupendi, unafurnira ka eforo za mingi sana, na mwenye uko na furnire azo anaona sasa vile uko na hakuna kile uko nafanya. Wewe ndio utauza makado, wewe ndio utamwandikia, wewe ndio utamuita, na ukimuita nasikia umemaliza, niko na vingine vya kufanya. Jehova asikuletee wenye wewe unapenda sana, lakini akuletee pia wanaokupenda sana. Mtu kama anakupenda sana, anadisponibilizaka wakati yake juu yako. Hauwezi sema unapenda MCPM na haukuwake tayari kuvipindi yote na mipango yote na kuwaka hapa. Kila mwenye anakupenda lazima ajiimplike mu maisha yako. Wakati wa raha kama vile wakati wa matatizo atakuwa na wewe. Niko naomba Mungu akuletee wale ambao wataona thamani yako na watakuwa na moyo ya kupenda. Ni kama Yonathani, Samueli wa kwanza 18. Maandiko inasema Daudi alikuwa mpori. Nipe amena niongee. Daudi iko na upako ya ufalme. Lakini kusema kweli, tukienda mlogiki, Haiko Daudi njo alikuwa héritier légitime wa trône. Juu mwenye alikuwa ku trône, alikuwa anaongoza nchi ni baba yake na Jonathan. Maana ni Sauli. Manake mwenye alikuwa mieux positionné kukuwa mfalme après Sauli haikukuwa Daudi, hata Mungu alimwaidia ufalme. Mwenye alikuwa mieux positionné ilikuwa ni Jonathan. Meona vyenye Jonathan nafanya. Ni bapatie révélation ni sibapatie. Ona vyenye Jonathan nafanya. Anaendea Daudi, Biblia inasema seme et Jonathan aima David comme son cœur. Jonathan akapenda Daudi kama roho yake. Maana yake nini? Mwanagusa Daudi ananigusa. Mwanamtendea mabaya ananitendea mabaya. Kiasi kwamba Biblia inasema Jonathan akakuwa anatoka munyumba ya ufalme anaenda shinda na Daudi mpori. Quel amour, quelle affection! Mtu aache kiti ya ufalme juu akiyeshinda na mchungaji mpori, aitike anze nuka harufu ya manyama, japo mpale ananuka kama parfum za bei. Njo batu bale betuko nabo lazima. Nikienda mbali sana, véritable Jonathan ni Yesu mwenye aliitika aache nyumba ya baba juu yake tutafuta sie ba Daudi mpori na harufu mubaya. Ukitaka uende mbali, tembea na mwenye anaweza sacrifier vya maana juu yako. Hapana tembea na mtu mwenye vitu njo vya samani kukuzidia, atakuharibia maisha, atakuozeshea maisha. Tembea na mtu ambaye anaona maisha yako ndio priorité, priorité, priorité. Ukitembea na mtu mwenye anapendaka vyako, siku utakosa vitu atakuacha. Lakini ukitembea na anayekupenda ya kweli, hata kama huna kitu hata kuacha, atajua vitu vinaweza isha, lakini mtu nikikuwa naye kesho atapata mali mengine. Baraka za Mungu zitembee na yule ambaye atakupenda kwa jina la Yesu.
Gusa jirani, mwambie hapana, hapana jitia mu mikono ya mtu. Na mikabi eto mikabepa ya Yesu. Jikabe tu kwa Yesu, lakini hapana kwa kila mtu. Ha, bila wewe siwezi ishi. Mizaa ile. Mzee ndio anasema, unaona mwenzangu, niko nakosa appétit juu yako. Iko na kulanda bongo. Busiku alikula. Iko akupakala bien. Ah, c'est toute la nuit, j'ai pas dormi. J'étais en train de penser à toi. Unaitika vile. Vile danganya danganya ba mufilme, hapana sie. Toute la nuit tu n'as pas dormi. Alors que balikuita ukashinda décrocher. Gusa jirani mwambie usijitie mu mikono ya mtu. Acha bakuchagule njo. Mwenye anakuchagula naona faida yake ndani yako. Lakini wewe ukijibandika hakuna faida, watakuwa na kudharau. Na hakuna dharau ya mkubwa sana sa vile wewe ujitie kumutu mwenye hana lazima yako. Daudi yeye peke njo alijua hapa mwi vita niko na lazima ya majiwe. Sitakamata majiwe najitupa mikono yangu. Ndatwala majiwe zenye mi peke mimi nachagula. Na siri ingine ya maisha manake ni kujua jichagulia. Hata hivi ya kuoa na kuoana, basi kuchagulia yake, basi kuimpose. Banaweza kupropose lakini basi kuimpose. Est-ce que mnanisikia? Banaweza kupropose, unaona huyo ai, angalia kama vifaa vyote vinaenea vyenye unapendaka. Frère, il faut ufungule macho bien. Il faut ufungule macho bien. Basikie kubandika. Musikwe ba Yakobo. Yakobo mwenye anakufaka juu ya Rachel, lakini siku ya mariage banamubandika leo. Kisha nakia jiretrouver naisha kuwa trop tard. Vyote vishafanyika, njoo asubuhi anaona mwiko hivi karibu yake.
Njoo anaendea Labani, ulinifanyizia nini? Njoo Labani anamwambia huku kwetu mdogo hawezi olewa mbele ya mkubwa. Gusa jirani mwambie usijitie kwa mtu. Fasi mwatu njo mimi nakukonseye ujitupe ni kwa Mungu tu.
Ukijitupa njo mikono ya Mungu
ni pale njo mimi naweza itika. Juu Mungu yeye alisema, Yesu pekee alisema njoni kwangu
nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuliwa nitawapumzisha.
Me Daudi njo mwenye anafanya nini? Anachagua. Yeye pekee njo anachagua. Sema na mie kuchagua. Kuchagula manake alikuwa nagusa hii, hii haistahili. Hii haistahili. Hii haistahili. Hii inakubaliwa. Hii inakubaliwa na hii inakubaliwa. Njoo akalogota tano. Or sana logota zile tano hamuone kama anazitosha mumai, njoo azitie karibu yake. Manake ile kuchaguliwa mulangage spirituel njo wito. Mnanisikia? Maana sema Daudi alichagula mawe. Sema na mimi Daudi alichagua mawe. Kisha sema inamaanisha Daudi aliita mawe. Tuko pamoja. Muibi ya kiroho. Waalikwa ni wengi, lakini wachaguliwa ni. Usialikwe lakini uchaguliwe. Kualikwa ni mzuri, lakini kuchaguliwa ni mzuri zaidi.
Sasa ile fete ya kuchagula majiwe, manake Daudi anaita majiwe. Anaita juu ya nini? Juu kuko kazi
yenye Daudi ataitumikisha. Sie wote hapa Mungu anatuitaka juu ya mission fulani. Usiingie mu Mungu na haujue utafanya kazi
gani. Na kama hauijue, omba Mungu akufunulie kazi yako ni gani. Tunashikana mihali mu maisha ni juu tunaishi na hatujue tutafanya nini au tunafanyaka nini.
Angalia bien mingi wanaletanako maneno ni wenye habana vya kufanya. Hajua alikuyaka fanya nini. Narudilia, usikie huu mjua kuone. Hatuna besoin ya kukuona.
Tuko na besoin ya kuonewa na Yesu. Kila mtu alikia hapa juu Yesu amuone, na kila mtu alikia hapa na mahitaji yake.
Oh, haba nione yako. Unapenda tukuone yako, kukuona yako itatufalia nini? Gusa kwa jirani mwambie. Ona kwa jirani. Angalia tu jirani. Mwambie si umeniona? Na mimi si nimekuona. Mimi napata nini? Tumepata kitu.
Lakini Yesu akikuona na wewe umuone, utukufu wa Bwana utazuka.
Patia jirani sango mwambie Yesu njoo tukue naonana naye. Seifo leo ni vale banione.
Hatukukia kuona. Hatuna wakati ya kujua nguo yenye unavala ni ya ngapi. Tuko na wakati ya kuambia Yesu mahitaji yetu. Sisi tuna muda wa kuonesha Jehova tusaidie. Usipotusaidia hakuna atakayetusaidia.
Ulishajimekapewe wote, ulifanya inere mkiwase leo wataniona,
tutakushiba njoo. Hatukukia kuona, tulikia onana na Bwana wa mabwana. Ni yeye ndiye tulipomuona sura zetu zikang'aa na utukufu.
Riko na ikala kabisa. Ambia jirani ingali mwanzo. Hatuji hapa kwa kuwaona watu. Tunakuja hapa ili Yehova atuone.
Na Jehova situone tu, atuguse. Na situguse tu, abadilishe maisha yetu. Asibadilishe tu maisha yetu, atupatie ushuhuda. Asipatie tu ushuhuda, atuingize musezo.
Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, watu wakikuona kama Mungu akuone ni bure.
Lakini Mungu akikuona, watu waitike. Basi itike, batakuonaka tu. Mtu mwange nipe amena nione. Niongee.
Sema Yesu nione.
Kisha ongeza, ukiniona watu yote bataniona. Nibambie juu ya nini? Nibambie juu ya nini Mungu akikuona na watu wote watakuona? Mnakumbuka Zakayo wana mfupi? Zakayo yeye alikuwa anaona watu hivi. Juu ya mfupi watu yote anawaona hivi. Lakini siku moja akadeside apande yulu ya mkuyu. Salipanda yulu ya mkuyu. Yesu anapita pembeni ya mkuyu. Yesu akasentir ke kuko mwenye iko na besoin anione. Sasa Mr. Chunga anione tu na mie leo mimi namuona. Maandiko nasema Yesu akainua kwenye nani iko. Niulize sasa, Yesu sana ona. Wote bebiko chini wataona wapi? Ambia jirani, Mungu akikuona na maadui yako wataona utendaji wa Mungu maisha yako. Chose grave, bebe alikuwa wapendeza Zakayo. Njoo bebe alimuona ba mingi ile siku. Mpaka Yesu anamwambia shuka upesi Zakayo, imenipasa kuingia nyumba, kukaa nyumbani mwako leo. Sasa Zakayo iko nashuka na mafiere. Batu yote wanaona muro wanasema si ashuke mbio mbio. Me habana shwa biko tu nachunga mpaka atashuka juu. Yesu nje iko nachunga Zakayo ashuke. Kuko benye baraka yako itabaluma, habana shwa, Bwana atakubariki tu. Bwana ianze na wewe katika jina la Yesu. Natangaza na nimalizie hapa mbele juma ishe. Jehova anze na wewe ile kwa jina la Yesu. Yesu akuone na baraka zake zionekane. Waliokataa kukuona wakuone kwa kinguvu, sababu macho ya Bwana ni juu yako. Ngoja nikwambie, wewe ni boni la jicho la Bwana. Atakaye kugusa na kutanana na Mungu, atakaye pigana na wewe atapigana na Mungu. Kwa hii wewe jiache Yesu akuone. Mtu mwaseme Yesu nione. Asikuone tu, aone na problemu yako aimalize, aone na magonjwa yako aimalize, amalize na ile matatizo yako. Akikuona watu wote wata
Uza jirani mwambie watatuona.
Mwambie si Yesu iko na kuona.
Ameniona, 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 ameniona.
Yesu atuone kwa jina la Yesu. Narudilia tena, Jehova atuone kwa jina la Yesu.